Tatizo la watu kutoweka akiba ya fedha zao imekuwa ni changamoto sugu ambayo inawakumba watu wengi. Wafanyakazi ambao wameajiriwa, waliojiajiri, wajasiriamali binafsi, watu mbalimbali wanapo wanafanya shughuli mbalimbali. Wengi wanashindwa kujiwekea akiba. Lakini hebu tujiulize, ni kwa nini wanashindwa kuweka akiba? Lakini pia hebu tutafute sababu ambazo zinakuwa pengine ni kisababishi au kichocheo kinachopelekea watu hawa kushindwa kujiwekea akiba ya fedha wanaoipata. Sababu namba moja ni kwamba watu wengi wanashindwa kuweka akiba kwa sababu hawana malengo ya kuweka akiba. Kumbuka tunasema hivi kwamba malengo ni dira inayomuongoza mtu nini afanye na nini asifanye, lakini pia inakuwa inalenga kupata kitu fulani mbele ya safari. Sasa kwenye malengo ya uwekaji wa akiba huwa tunasema hivi, unatakiwa uwe una kiasi maalum ambacho umejipangia. Aidha kwa mwezi nitaweka kiasi fulani, au labda ni kila siku nitakuwa naweka kiasi fulani, au labda kila baada ya wiki nitakuwa naweka kiasi fulani. Sasa mtu ambaye hajaamua kwamba atakuwa anaweka kiasi gani, itakuwa ni changamoto. Hawezi kuwa na kitu cha kumsukuma, hana strong why. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwamba ukifanya chochote bila sababu, hicho kitu kinakuwa hakina maana na huwezi kupata hamasa kuendelea kukifanya. Wengi wanafanya ni kwa sababu tu pengine wamehamasika, lakini they have got no a goal. Yaani hawana lengo, hawana lengo maalum. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu yeyote kuanza kujifunza au kuwa na tabia ya kujiwekea akiba ya fedha zake ni kujitengenezea tabia ya kuseti malengo maalum ya uwekaji wa akiba, huku akiwa anajua hii akiba inakusudia kufanya kitu gani. Sawa? Hii itakuwa ni jambo la muhimu sana. Lakini pia sababu nyingine inayopelekea watu wengi kushindwa kuweka akiba ni kutokana na ujasiri wa kipato kijacho. Mtu kama anafanya biashara, anapata faida, atasema naweka akiba ya nini? Naweka akiba ya nini wakati na uhakika kila siku naingiza fedha, naingiza fedha. Ya nini sasa? Nitatumia yote ili mradi bora liende. Kwa mfano kama ni bodaboda anafanya kazi ya bodaboda. Atasema mimi nikiingia job na uhakika na 10,000. Na uhakika labda ninapata 10,000 ya bosi, lakini pia napata 10,000 kwa ajili ya kwangu binafsi. Kwa hiyo 10,000 nitakuwa natumia yote. It's okay. Ni sahihi anachokifikiria, lakini kusema kwamba kwa vile una uhakika na kipato kijacho iwe ni moja reason ya kwa nini usiweke akiba, itakuwa ni kukosa ufahamu na maarifa sahihi juu ya umuhimu na uthamani wa kujiwekea akiba. Kwa wengi wanashindwa kuweka akiba. Kwa mfano wale ambao wameajiriwa wanasema, sina uhakika na mshahara bwana, kila mwisho wa mwezi sinaingiza mshahara wangu. Kwambia sio ni sababu ya kuweka akiba, kwa sababu kwanza maisha yenyewe ndo haya haya, maisha yenyewe mafupi, nakula ujana na enjoy maisha, ndo hivyo. Kwa ni sababu ambayo inapelekea watu kushindwa kuweka akiba kwa sababu wana uhakika na kipato kijacho. Sawa? Hiyo ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine ni kutokana na kipato kidogo. Ukweli kabisa, tuseme ukweli. Kwenye hatua za kuelekea uhuru wa kifedha tunasema hivi, hatua ya pili, mtu anakuwa na ability ya kumanage mahitaji binafsi. Kwa mfano, anaweza kulipa kodi, anaweza kulipa gharama mbalimbali kama vile chakula, bili ya umeme, maji na kadhalika. Anaweza kumudu hivyo vitu na anaweza kupata mahitaji madogo madogo, lakini ability ya kubaki na sehemu kwa ajili ya kujiwekea akiba kutokana na ile fixed kipato chake inakuwa ni fixed, yani kinaendana na mahitaji yake, anashindwa kujiwekea akiba. Ndio maana tunasema hatua ya tatu katika kuelekea financial freedom au uhuru wa kifedha, tunasema ni pale unapokuwa una uwezo wa kumudu gharama za maisha, lakini na kuanza kujiwekea nini? Kujiwekea akiba. Kwa hapa kuna changamoto. Mtu wa namna hii hatumshauri apunguze gharama za matumizi sometimes, kwa sababu unakuta kweli amejitahidi, amejibana, amejibana to the maximum, lakini anashindwa kufanya hivyo. So the best way hapa sio kufikiria namna gani ajikoseshe mahitaji ambayo yanamfanya Aisha, ni kufikiria afanye nini ili aongeze nini kipato chake, aweze kukidhi gharama za maisha, lakini pia awe na sehemu ya kujiwekea akiba. Hii itakuwa ni jambo la muhimu sana. Lakini bonus point kwa leo, kitu kingine ambacho inapelekea watu wengi wanashindwa kujiwekea akiba yao katika fedha wanaoipata ni kwamba wengi Wanaona hakuna maana yoyote ya kuweka akiba. Kwa nini? Wanasema unaweka akiba kwa unajua utakufa kesho, unajua utaamka kesho, unajua utaendelea kuishi. Unawekaje akiba? Ukiweka akiba alafu kafa kesho. Rafiki yangu Chaula anapenda kuniambia kwamba katika maisha siku zote hakikisha unafikiria kwamba kesho kama utaamka basi uwe mshindi, kama usipoamka basi ulale leo kwa ushindi. Yaani unakuwa tayari umeshaweka akiba yako kwa ajili ya kesho. Sasa whatever utaamka au hautaamka, basi kwako isiwe ni hasara. Imagine unasema hauweki akiba, alafu kesho ukaamka ukakuta hauna uwezo wa kupata chakula. What next? Maana utaishi maisha magumu. Lakini imagine haujaweka, umeweka akiba alafu umekufa. Ile fedha itasaidia hata kuandaa hata mazishi yako, si ndio? Maanake hata ndugu zako, watu wanaoandaa mambo yanayohusu habari ya kukusafirisha, usijue kaingia kwenye nini? Kwenye changamoto ya kuwaacha kwenye madeni. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinapelekea watu wengi kushindwa kujiwekea akiba, lakini unaweza ukaiepuka na kuweza kufanya vizuri sana katika maisha yako. Na pia unaweza ukaniambia chini, unafikiri ni kwa nini watu wengine wanashindwa kuweka akiba? Niambie kwenye comment ili tuweze kusaidiana zaidi katika kuelimishana, kufundishana. Na tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you very much.